Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa ndoa. Naomba leo nikuletee ujumbe huu juu ya uponyaji wa ndoa zetu. Leo nitazungumzia kuhusu wanandoa, namna ya kuambatana katika safari. Kuambatana katika safari. Kabla sijaingia kwenye mafundisho haya, naomba nisome neno la Mungu litakaloambatana na mafundisho haya kutoka Zaburi ile ya kwanza, ile aya ya kwanza nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina lako takatifu, ninakushukuru kwa kuwa wewe unakwenda kuponya ndoa za watoto wako. Asante kwa sababu Mungu unakwenda kuponya juu ya eneo hili la safari, maana wengi wameumizana sana katika eneo hili la safari. Roho Mtakatifu, sema na kila mwanandoa anayekwenda kusikiliza mafundisho haya. Katika jina lako takatifu ninaomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu wapendwa, nianze na kusema hivi. Kuna msemo unaosema heri kuvunja safari kuliko safari kuvunja ndoa. Heri kuvunja safari kuliko safari kuvunja ndoa. Namaanisha nini? Katika panapotokea safari ya dharura, mwenzi wako panapotokea safari ya dharura, wa kwanza kujua katika hiyo safari ambayo umeipanga ni mwenzi wako. Ninapozungumzia mwenzi, ni mume au ni mke. Kwa hiyo maana yake ninachotaka kuzungumza ni kwamba panapotokea safari kati yenu wawili, mmoja wapo anasafiri, ni vema ile safari ikafahamika katika pande zote mbili. Hata kama safari hiyo ni fupi fupi au kwenda matembezini, kama yanafanywa na mmoja wenu, ni budi mwenzi afahamu mwenzi yuko wapi. Ni budi mwenzi wako afahamu uko wapi. Inaweza katokea shida yoyote ukitoka bila kuaga. Wengi walio kwenye ndoa, yani wanaweza kuanzisha safari bila hata kutoa taarifa kwa mwenzi wake. Hiyo ni mbaya sana. Lakini pia ni vizuri mashauriano ya ndani zaidi na maombi yafanywe kabla ya mpango wa kusafiri haujafanywa. Ni vizuri zaidi. Yaani mipango ile ifanywe, maombi yafanywe kabla mmoja hajaweza kusafiri. Hiyo kwa kweli inapendeza sana. Lakini isifike mahali mpenzi wako anachokifanya wewe mwingine hujui. Anataka kusafiri, wewe mwingine hujui. Isitokee kama siku moja ilitokea siku moja familia ikiwa kwenye maombi, familia moja ikiwa kwenye maombi. Siku hiyo ilikuwa zamu ya baba kufanya maombi wakati wa ule usiku kwenda kulala. Sasa mama hajui kama baba anasafiri, lakini baba ndio amepewa nafasi siku ni zamu yake ya kufanya maombi. Baba anasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ibariki familia hii, bariki mke wangu, bariki watoto wangu, bariki hata safari nitakayoondoka siku ya kesho kwenda Mwanza. Wanafumbua macho, mke wake anauliza, kwani kesho nasafiri? Anasema, kwani umesikia kwenye maombi? Kweli kweli hivi kweli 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 ni maisha ya ndoa kweli? Hayo ni maisha ya ndoa? Wewe baba, kweli hayo ni maisha ya ndoa? Kwa nini usimpe taarifa mwenzako kwamba kesho bwana mimi nasafiri, wiki ijayo mimi nasafiri? Na wewe mwanamke, kwa nini usimpe mwenzako taarifa kwamba bwana mwenzako nasafiri, au natumwa na ofisi yangu nasafiri eneo fulani? Inafika mahali wakati mwingine, yani wewe unasafiri, baba unasafiri au mama anasafiri, mwenzako anakuja kusikia kwa majirani. Nasikia baba kesho anasafiri, wanakuja kusikia kwa ndugu zako. Nasikia kesho baba anasafiri, anakuja kusikia kwa ndugu zako au kwa rafiki.
Sio sawa sawa. Ninyi wanandoa, sio sawa sawa. Naomba safari kwenye ndoa ifahamike. Si mpaka mtu anaanza kuuliza. Sio sahihi na haipendezi mwenzi wako kupata taarifa za safari zako kupitia njia nyingine, kwa wenye maombi au sala, kupitia kwa jamaa au rafiki, kupitia kwa wapendwa au popote, isipokuwa azipate toka kwako wewe mwenyewe. Hiyo ndiyo inayopendeza. Asikie kwa watu wengine, apate kutoka kwako wewe mwenyewe. Lakini pia haipendezi pia mume au mke ukutwe nyumbani na kuulizwa mwenzio yuko wapi, jibu likawa sijui. Yaani manake mume wako ameondoka au mke wako ameondoka, lakini unaulizwa swali unashinda kujibu kwa sababu hajakuaga. Ni vizuri zaidi mkawa na tabia ya kuweza kuagana. Hii ni dalili ya mawasiliano kukatika katika ndoa, na hii ni hatari. Wakasikika wanandoa wawili, mmoja akimuaga mwenzake kusema mume wangu nafika kwa mama fulani na sitakawia. Jibu likawa tangu lini ukaniaga wewe? Tangu lini ukaniaga? Sasa kumbe ilifika mahali huyu mmoja alikuwa amehudhuria kwenye semina kama hii. Ambia ni tabia mbaya kwenye ndoa. Kila mtu anaianzisha safari bila kumwaga mwenzake. Mimi nataka niwaambie ninyi wanandoa, msifanye vitu vya namna hiyo. Ni hatari sana kutokuagana. Hata kama ni safari ndogo, hata kama ni safari fupi, mwage mwenzi wako, mwambie mimi naondoka na kwenda sehemu fulani. Inaweza katokea dharura hapo, inaweza katokea shida, ukaanguka hapo. Mwenzako au anajua wapi unakwenda. Lakini tumekuwa tukitumia ubabe. Wanawake nao wamekuwa wakitumia ubabe, wanaamua kusafiri tu. Wanaume nao wanatumia ubabe, wanaamua kusafiri tu. Hapana, naomba mshirikishane na safari zifahamike. Na ndio maana nimetangulia kusema kwamba ni heri safari ivunjike kuliko safari kuvunja ndoa. Na wakati mwingine safari zimesababisha mpaka ndoa zimevunjika. Kwa nini tufike mahali tuvunje ndoa eti kwa sababu ya safari? Na wakati mwingine hata safari yenyewe inafika mahali safari okay, kwa mfano safari ni hapa hapa, labda wewe upo kazini au umepewa mwaliko labda kwenye send off au kwenye harusi. Sasa hivi na watu wanajua kama umeoa watu wanajua, umepewa kadi na wanajua kwamba wewe umeoa au wewe umeolewa, umepewa kadi. Halafu unamzunguka mwenzako, unaamua kuondoka wewe mwenyewe, unakwenda kwenye harusi au unakwenda kwenye send off. Unakwenda kukaa na nani? Umemwacha mwenzi wako, umemwacha mke wako, umemwacha mume wako. Alafu na siku hizi hata ma MC nao wamekuwa wajanja. Nao kuna kipindi fulani ilifika mahali ikawa ngumu sana. Ndoa nyingi ziliumba sana. Lakini siku hizi hata ma MC nao wamejua. Wanakuambia kwamba haya sasa ni kipindi cha kutakiana cheers. Inafika mahali sema yani nyanyua glasi. Sasa kama wewe hujaja na mwenzi wako, wewe jigongeshe kivyako vyako. Hii yote hii ni kwa sababu kuziponya ndoa za watu. Utamgongeshaje mwenzako? Wewe umemwacha mwenzako kule nyumbani. Una raha gani ya kwenda kwenye harusi peke yako? Una raha gani wewe mwanamke ya kwenda kwenye harusi peke yako? Una raha gani wewe mwanamke ya kwenda kwenye send off peke yako? Umemwacha mume wako ndani. Una raha gani wewe mwanaume ya kwenda send off au harusi peke yako? Umemwacha mwenzi wako nyumbani. Hii ni raha gani hii? Raha gani hii? Naomba kwa kweli, naomba safari zifahamike. Kila mmoja uwe mwepesi wa kumwaga mwenzako. Mwage mwenzako. Mwage mwenzako kwamba nakwenda eneo fulani, nitakaa siku fulani, nakwenda eneo fulani, nasafiri eneo fulani, nitakaa siku fulani. Na kama wakati mwingine umealikwa kwenye harusi, kama mwenzako anafika mahali hajisikii kwenda, ni afadhali na wewe uahirishe. Ila sasa kuna wengine nao wamepinda, wakorofi nao. Anafika mahali hataki tu kwenda. Yaani makusudi tu hataki kwenda kwenye send off, hataki kwenda kwenye, hajisikii. Sasa nafika mahali na wale pengine ni ndugu zako, lakini lazima kubaliane ulinde ndoa. Lazima ulinde ndoa. Lazima na wewe ubaki. Kama mmoja amegoma kwenda kwenye hiyo harusi, kwenye send off, ili kulinda ndoa na ndoa iendelee kutengamaa iwe na amani, lazima ubaki. Unakuta mtu mwingine anafika mahali anasema kama wendi mimi nakwenda. Sio sawa sawa. Tusitumie ubabe kwenye ndoa. Mungu awabariki sana ninyi wanandoa. Mheshimu maeneo ya safari. Mheshimiane kwenye maeneo ya safari. Muagane. Mmoja anaposafiri amwage mwenzake, na mwenzake anajua ile safari mwenzangu ameenda sehemu fulani, na mwenzake atakwenda, ataendelea kumuombea katika ile safari. Mungu akubariki sana, na Mungu akutunze, na Mungu aibariki ndoa yako, na ndoa yako iwe ya amani. Mungu akubariki sana. Niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Roho Mtakatifu kwa kuwa Mungu umekwenda kusema na watoto wako hawa wenye ndoa. Eneo la safari, Baba, wakanie mamoja na wakae wamoja, na wanapofika mahali moja na safiri, wawe wepesi wa kuagana, na kila mmoja mwage mwenzake, sio kwamba kila mmoja naamua kusafiri mwenzake hajui. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa Mungu utakwenda kutenda na utakwenda kuiponya ndoa hii wanayokusikiliza watoto wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.